Mitandao na kuanza kupokea matokeo yao. Vera?
Asante sana Yeri, kweli niko mbashara kutoka shule ya Sunshine hapa katika barabara ya Lang'ata hapa jijini Nairobi, na tunachosubiri kwa sasa ni matokeo kufika katika shule hii, lakini nimekita kambi hapa kwa sababu hii ni shule ambayo hupata matokeo bora zaidi katika kaunti hii ya Nairobi na kutoa wanafunzi wengi sana ambao waliobobea katika mitihani yao ya kidato cha nne, na ndiposa nikakita kambi hapa. Lakini nilivyozungumza na mwalimu mkuu ambaye yuko pale ndani kujaribu kupata matokeo haya ambayo yametolewa muda mfupi kutoka sasa hivi, ni kwamba wanatarajia matokeo haya kufika hapa wakati wowote kutumia ile kurasa ambayo waziri wa elimu ameorodhesha pale ambako watakuwa wanapata matokeo hayo. Lakini niko hapa kusubiri tu na kukuletea atakayojiri katika shule hii ya Sunshine na pia shule ambazo ziko hapa katika barabara hii ya Lang'ata mpaka kule Karen, upande huu wa Nairobi. Lakini Yeri, natumai kwamba matokeo ambayo yatatoka kutoka sasa hivi, alivyosema waziri wa elimu, ni kwamba wanafunzi angalau 840 matokeo yao yametupiliwa mbali na wengine ambao ni 2899 yamezuiliwa ili kufanyiwa uchunguzi zaidi, na pia wengine 91 ambao watapitishwa upelelezi kujua iwapo walifanya kinyume na sheria cha mtihani wa Kenya. Lakini Yeri, hapa nilipokita kambi, wanafunzi wapo ange kabisa, wanataka kujua shule yao imepata matokeo yepi. Wanafunzi wenza ambao waliondoka muhula uliopita au mwaka jana wanasubiri tu kuona ni kipi ambacho kitajiri kutoka kwa yale matokeo, lakini wana matumaini kwamba watakuwa na wanafunzi bora katika kaunti hii ya Nairobi na katika mkoa huu. Lakini nilivyokueleza hapo mbeleni ni kwamba mwalimu mkuu na walimu wenza wanaendelea kupata yale matokeo, na wakati wowote kutoka sasa hivi, Yeri, nitakuwa nakuletea mbashara matokeo hayo kutoka shule hii ya Sunshine Schools hapa katika barabara ya Lang'ata Road, Nairobi. Yeri, kwa sasa sina lingine la ziada ila kukuambia kwamba nipo ange kabisa hapa, nitakuwa nakuja kwako mbashara na matokeo hayo. Asante sana Yeri.
Bila shaka kwa kweli bado ni ule mtandao kidogo bado unayumba yumba hivi, kwa sababu unavyo kila Mkenya ukiweza kutathmini kwamba Wakenya takriban 900,000 wote wanataka kusikia matokeo yao, basi mtandao kidogo bado unayumba yumba. Hebu tuende Nakuru tusikie, je, wao tayari wamefaulu kuyaona matokeo yao ama bado pia wanasubiri, bado kiwewe, wasiwasi umetanda katika eneo lile la Nakuru? Hali ikoje Nakuru? Ken Gashuhi.
Asante sana Suleiman Yeri. Hapa katika jiji la Nakuru, walimu katika ya shule hii ya Moi High School Kabarak wanaendelea kuweza kutumia ule mtandao kuweza kupata matokeo ya wanafunzi ambao waliweza kufanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita. Na hapa nilipo niko na mwalimu mkuu wa shule hii, anaweza akatueleza pengine kama wameweza kupata matokeo yoyote kufikia sasa. Karibu sana, na unaweza ukatueleza hali imekuwa vipi katika kutafuta matokeo ya mwaka huu?
Kupata results ya mwaka huu imekuwa ngumu kidogo, ni kama system imejam ya hatupati results kama vile ilikuwa last year. Kwa hivyo tumepata chache sana tangu tuanze, tangu mtihani kuwe release mpaka wakati huu ni wachache tu sana tumeweza kuzipata. Yes.
Na pengine ulikuwa na wanafunzi wangapi na matarajio yako ni yapi kutokana na wanafunzi wale?
Tulikuwa na wanafunzi 356 na tunatarajia kwamba wote watafaulu. Walikuwa wanafunzi wamejikaza, walikuwa wametia bidii sana na walikuwa wazuri. Kwa hivyo tunaamini kwamba watafanya vyema. Yes.
Na tukiangalia mwaka uliopita, shule hii ya Moi High School Kabarak ilikuwa bora zaidi katika taifa nzima katika mtihani huu. Pengine unaweza ukatueleza matokeo ya mwaka uliopita yalikuwa vipi na ukilinganisha na wanafunzi ambao wameweza kufanya mtihani huu mwaka huu, matarajio yenu yako vipi?
Tukilinganisha wanafunzi wa mwaka uliopita wa 2023 na 2024 walikuwa wamelingana kwa nguvu, na mwaka 2023 tulikuwa na 100% transition na tukiwa na watoto 62 walipata A plain, 155 A minus na wote walienda university. Kwa hivyo tunaamini hata mwaka huu Watafanya vizuri zaidi. Yes.
Shukran. Tunaendelea kungojea matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2024 hapa katika shule ya upili ya Moi High School Kabarak, na tutaweza kuwajuza wakati matokeo hayo yatakuwa yakiweza kufika yakiwa yote na kwa jumla tutaweza kuwajuza katika habari zetu za hapo baadaye. Kwako Yeri.
Asante sana Ken Gashuhi, ataweza kukujuza kwa kina kwenye taarifa zetu za saa 7 akiwa naye Chebet Birir kuanzia mwendo huo saa 7 zikiwa zimesalia dakika kama 8 hivi, ambapo atakuwa tunarudi kwake kuweza kusikia. Lakini mimi kabla ya kuondoka tu nikufahamishe hivi, matokeo ya KCSE mwaka 2024 yametangazwa rasmi. Kwa wale ambao wanatarajia kuangalia, basi ingia katika mtandao ule, tayari tunayo picha hiyo. Kama mwelekezi wangu anaweza kukuwekea hapo kwenye runinga uweze kuona ni kwamba mtandao ndio huo. Tumia mtandao huo uweze kuangalia matokeo yako results.knec.ac.ke, na vile vile uweze kuweka index namba yako, chagua jina lako moja, alafu weka view. Nikufahamishe kwamba tayari wanafunzi 246,391 wamepata alama ya C+ na zaidi, ambayo ni alama inawaruhusu kujiunga na vyuo vikuu, huku wanafunzi 1693 wakapata alama ya grade A. Niwaambie wote kila laheri, na vile vile pia niwape kongole na niwapongeze kwa wote waliofanya mtihani wa mwaka 2024. Alama ulioipata haimaanishi kwamba ni mwisho wa maisha, ni kwamba ndio mwanzo wa maisha, kwa sababu hata kama umepata alama ya C- una uwezo wa kujiunga na taasisi ya kiufundi kama waziri alivyosema, na unaweza kujipatia ajira ambayo ukaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Na ulipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu, ni wakati wako kuendea ndoto yako ile ambayo ulikuwa unaitazamia ama ulikuwa unailenga kuifanya. Basi chukua fursa hiyo. Kufikia hapo mimi niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.